Okay, karibuni sana ndugu zangu wapendwa. Leo tutaangazia juu ya nadharia ya utano wa mwanadamu. Utano wa mwanadamu. Katika nadharia hii, kabla ya kuelezea kiundani kidogo, nipende kuwaeleza kwamba nadharia iliyozoeleka ni nadharia ya utatu wa mwanadamu. Katika nadharia ya utatu wa mwanadamu au tunaita trichotomy theorem. Katika hii trichotomy theorem tunasema kwamba mwanadamu ana sehemu kuu tatu, ana sehemu kuu tatu ambazo ni mwili, alafu pia ana nafsi na roho. Hii ndiyo nadharia ya trichotomy of man. Mimi sivutiwi na hii nadharia, ningelipenda zaidi kuipanua hii nadharia na kuwa nadharia ambayo mimi naita ni ya utano wa mwanadamu au tunaweza tukaita ni Pentachotomy theorem. Pentachotomy theorem. Na nadharia hii sio kwamba nimeibua tu kutoka katika akili zangu, hapana. Baada ya kuwa nimesoma Biblia kwa kadiri nilivyosoma nimekuja kuona kwamba kumbe mwanadamu yupo katika utano na sio utatu kama ambavyo imezoeleka. Sasa nadharia hii inatokana na maagizo ya Yesu mwenyewe wakati anawaagiza watu kumpenda Mungu na kumpenda jirani katika amri ile ya mapendo, lakini vile vile huyu Yesu aliitoa hii nadharia alirejea kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati katika ile sura ya 6 aya ya 5. Sasa twende tukaone mimi nimefikiaje hitimisho la kwamba mwanadamu yupo katika hiyo nadharia ya Pentachotomy theorem. Pentachotomy theorem. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5 tunasoma hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati organs ambazo tunapaswa kuzitumia katika kumpenda Mungu ni kwamba moja, imeelezwa moyo; mbili, imeelezwa roho; na tatu, imeelezwa akili. Akili. Sasa tukisoma au tukirejea Injili ya Mathayo, ukisoma ile sura ya 22 aya 37 inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo hapa kuna moyo pia, lakini vile vile kuna roho na akili, roho na akili na akili. Tukisoma katika Injili ya Marko, ile sura ya 12 aya 30, hapa tunasoma kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo kwa Marko hapa kuna vitu vimeongezeka. Tuna kwanza moyo, tunayo roho, na namba tatu tunazo akili, lakini vile vile kumeweka kitu kingine hapa ambacho ni nguvu. Nguvu. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 27 inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, nafsi yako yote, lakini vile vile Hapa Luka anasema mpende Bwana Mungu wako pia kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Kwa hiyo kuna nguvu, lakini vile vile kuna akili. Akili. Kwa unaweza kuona hapa Kumbukumbu la Torati kumekuwako na organ, naweza kuita organ za kiroho tatu, na Mathayo pia tatu, lakini Marko na Luka kuna nne. Lakini katika Marko na Luka, wakati Marko anaingiza kitu kipya ambacho hakikuwepo katika Kumbukumbu la Torati na Mathayo, kitu hicho ni nguvu. Nguvu. Lakini Luka naye anaingiza kitu kingine kipya na kitu hicho ni nafsi. Kwa mantiki hiyo basi, kwa kujumlisha haya maandiko matakatifu, Injili hizi tatu, lakini vile kutoka katika chimbuko la hiyo amri yenyewe Kumbukumbu la Torati, ndipo tunapata utano wa mwanadamu. Utano wa mwanadamu ambao mimi nauita ni Pentacotum Theorem. Katika hii Pentacotum Theorem ndipo tunapata huo utano wa mwanadamu kwa kujumlisha mambo haya yote. Kwa hiyo sasa tunapata mwanadamu ana moja, mwili, mbili, ana moyo, tatu, mwanadamu huyo ana nafsi. Namba nne, mwanadamu huyo ana akili, na namba tano, mwanadamu huyo ana roho. Kwa hiyo utano wa mwanadamu kwa ujumla unajengwa na vitu hivi vitano: mwili, moyo, nafsi, akili na roho. Basi nitakuja kuelezea kwa kina kwa jinsi gani kila hii ogani ya kiroho ilivyo na inavyotenda kazi. Lakini kabla sijamaliza kabisa, nikuelekeze kwamba unaposikia neno nguvu, manake hapa inachomaanisha ni mwili, kwa sababu mwili ndio unatengeneza nguvu. Kwa hiyo mwili unafanya kazi mbalimbali kama kumeng'enya chakula na kutupatia nguvu. Kwa hiyo hapa ulivyoona nimeweka mwili, usishangae kwamba mbona mwili haupo katika huku kwenye Injili na vitu kama hivi kwamba mwili haujatajwa. Mwili unaweza kuweka pia kuwa ni kama ni a synonym ya neno nguvu. Kwa hiyo mwanadamu amekuwa composed na vitu hivyo vitano: mwili au nguvu, moyo, nafsi, akili na roho. Hiyo ndiyo nadharia ya utano wa mwanadamu au Pentacotum Theorem of Man. Asante sana.